Kwanza ni aibu kwa sababu tulitegemea kwamba fursa hii ambayo imetolewa ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais kuhusiana na changamoto zilizopo mbele yetu na taifa, imetokea kikundi cha watu wachache ambao wanajiita tuna haki ya kuishi, na wao walikuwa wanataka uwakilishi au walikuwa wanataka wao kwa ujumla wao pia na wenyewe waweze kusikilizwa na rais. Lakini tunafahamu katika hali ya kawaida kwamba sio rahisi watu 50, 60, 100 wakakutana na Mheshimiwa Rais na akaweza kuwasikiliza na tukatengeneza hoja za kueleweka. Kwa hawa watu wamekuwa, inaonekana kwamba kuna mgogoro ndani ya chama cha TAS. Sasa mimi kama mdau ni aibu kwa sababu tunaonesha sisi wenyewe watu wenye ulemavu hatuna ushirikiano.
Lakini baada ya kufika mwaka 2014, sawa, tukakubaliana kwamba uongozi uliokuwepo kuanzia ngazi ya wilaya na mkoa na taifa waendelee, kwa sababu kuna mwaka huu kutokana na shughuli za kufanya hivi, kuna mambo mengi sana ya kufanya ndani ya serikali. Kwa hiyo.
Walichofanya viongozi wa TAS Taifa, wamejikusanya wenyewe viongozi watupu na wale wanachama Shivawata. Sisi ni wanachama, wale walioingia mwe ni viongozi. Vurugu imetokea pale, sisi tukaambiaje hawa walioingia ni viongozi na sisi ni wanachama, ili tumpelekee rais kilio chetu sisi. Kwa pale mgomo kwa kwamba wao wanasema sisi tumetumwa watu 15, majina ndo haya. Tukamwambia sasa hawa watu weusi wanaenda kuongea na rais kitu gani? Na wakati mimi ndo najua albino wa Mwanza akikatwa mkono uchungu na usikia mimi. Na mimi ndo nina machungu na mauaji ya albino kwa sababu mimi ndo mwalbino.
Na pengine hamuwaamini viongozi wenu.
Ndio hatuna imani nao.
Tumekubaliana yale mlioelekezwa, mwende mkae mpate watu ambao mtawachagua kwa ajili ya kuongea na Mheshimiwa Rais, si ndio? Sasa nendeni mkakae mtulie, sawa? Tafute usafiri saizi, kuna mabasi ya UDA haya, pate usafiri mwende mliko toka, ili muweze kufanyaje? Ili mkapange na kuchagua watu ambao watawakilisha.